Yes, kama kawa ni wakati mwingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, na baada ya kukaa kimya kidogo kwa muda, leo niko na Baharia bwana. Hapa ni Katembe na nimekuja kupiga story maeneo ya Manzese hapa na Baharia Sele Bosi, lakini pia ukimuita sauti ya zege utakuja kosea. Mabaharia wote dawa namjua, yuko na story nyingi kwelikweli, amesafiri kinoma na kuna mengi ambayo ameyapitia katika safari zake. Kubwa ni kubaki na mimi kuweza kujua lipi ambalo pengine Baharia Sele Bosi na kwenda kutujuza hapa, au sio? Baharia Sele Bosi ama sauti ya zege, mambo yanaenda kwema kabisa, uzima upo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwema kabisa, uzima upo.
Nimekuja Manzese hapa kuulizia Sele Bosi, kila mmoja anakujua, jina maarufu kabisa. Nataka nijue kwanza kabla ya Sele Bosi au sauti ya zege, majina yako kabisa unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Suleiman Rashidi.
Sawa, hiyo Sele Bosi imekujaje?
Selebosi kutokana nilikuwa napanda sana mameli, ndio wakanipa jina la Selebosi baada ya kurudi safari zangu kama mbili hivi, nikawa nimenenepa na huko nikiwapa changamoto vijana tusafiri, lakini tulisafiri katika kipindi kigumu.
Takuja hapa kwenye kipindi kigumu utuambie visanga na majanga ambayo pengine yalikukuta. Sauti ya zege imekuja kwa sababu ya vocal inavyotoka.
Ya voko yangu inavyotoka ndio anaita sauti ya zege.
Nikisema sauti ya zege nakupata,
Unanipata vizuri tu.
lakini pia Sele Bosi nakupata.
Selebosi unanipata. Yeah.
Nikisikia sauti yako inafanana na ule msanii rapper yule Mchizi Mox. Sauti zinafanana kabisa, kwa hiyo unasema sauti zimepita mule mule. Sawa, so Manzese ndio nyumbani kabisa.
Manzese mimi ndio nyumbani kabisa. Nimezaliwa Manzese, nimekulia Manzese.
Hebu kwa ufupi kidogo tupe historia yako mpaka makuzi yako mpaka unaanza shule na vitu kama hivyo.
Makuzi yangu mimi katika maisha yangu yote nilikuwa napenda sana safari. Nilikuwa napenda sana safari. Ilipofika nilivyosoma, nimesoma shule ya msingi Msewe. Msewe Ubungo pale. Mpaka darasa 7, baada ya kumaliza darasa 7 kipindi hiko nakaa Magomeni. Si unajua Magomeni mabaharia walikuwa wengi. Naona bwana, nikakaa, katokea rafiki yangu mmoja, bwana Sele tufanye safari bwana. Nikamwambia sawa, kuna shida. Tukajipanga. Kipindi hiyo kuondoka kupata pasipoti kubwa kama tulikuwa nazo sasa hivi hizi ilikuwa hamna. Kitambo hiyo kipindi kigumu, tumeondoka katika wakati mgumu.
Nataka nijue baada ya kumaliza darasa la saba ulikaa mtaani, si ndio? Ulikaa kwa muda gani mpaka ukasafiri kama unakumbuka?
Nilikaa kama miezi 9 hivi nafikiri.
Darasa la saba umemaliza uko na miaka mingapi?
Darasa 7 mimi nilikuwa nimemaliza mkubwa na miaka kama 20 hivi. Kipindi kile 91 nakumbuka ninamaliza darasa 7.
Kuna ambao pengine wakimaliza masomo ya la saba, familia labda baba anaweza kumwambia mwanae, hebu nenda VETA kasomea ufundi fulani au kafanye kazi fulani. Wengine wanaendelea na masomo. Nataka nijue kwa upande wa wazazi walikuwa wanakuambiaje kuhusu kujiendeleza kwenye kufanya kazi na kusoma?
Mimi mzee wangu kipindi hiko alikuwa hana kitu. Hana kitu, bi mkubwa ndo kidogo at least alikuwa anazo kidogo hela. Lakini kimwangalia bi mkubwa hali anavyopambana, nilikuwa na mdogo wangu mwingine wa kike, hali anavyopambana nikaona hata nisimpe sana tabu bi mkubwa, bora tu nifanye safari niondoke. Na kipindi hiyo Magomeni mabaharia walikuwa wengi. Kama rafiki yangu marehemu Jongo Janga, naona bwana, na wengine wengi tu wakina Magoso, nikaona tu bora tu na mimi nisafiri. Wanangu, marehemu Ruta Zampa marehemu ambaye alifia Johannesburg tu kuja kumzika Mblate. Wakawa wananipa changamoto, Sele bi mkubwa utamchanganya huko, bora tujikatae. Lakini tuliondoka katika kipindi kigumu sana.
Baada ya Sele Bosi kuona kidogo maisha nyumbani hayako sawa, lakini pia mtaa uko vizuri, kaona achukue storoway. Sasa nataka uniambie mchakato pengine wa kuondoka kwenda nje ulikuwaje, na ulifikiria kwenda nchi gani? Yaani mipango ilikuwaje, utafikia kwa nani na vitu kama hivyo mpaka unaondoka yani na timu yako. Hebu tupe kidogo picha ilikuwaje?
Okay.
Unavyosafiri kama sisi mabichi boy tunavyosafiri. Kipindi hiko tulikuwa na templari, hatujui tutapofikia kwa nani au tunaenda kwa nani, lakini tunajua Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua safari. Huyu kijana namsaidia na atapata tu mtu wa kumpokea. Basi nilitoka hapa kipindi unachukua templari, nikaenda kipindi shilingi 2000 nafikiri. Nafikiri shilingi 2000. Niko mimi na rafiki yangu tukaenda tukachukua templari, tukaenda balozi wa Mozambiki nafikiri. Kwenda balozi wa Mozambiki, kipindi hiyo visa ya Mozambiki ilikuwa shilingi 10,000 nakumbuka. Tukagongewa kwenye makaratasi yetu, tumepewa kwa muda mwezi huu mmoja. Tukasema mnaenda wapi? Tunaenda zetu Maputo, lakini nia yetu sio tuende Maputo. Sisi nia yetu kwenda kupanda meli ili tuweze tu Ulaya.
Hujui nchi gani, popote pale.
Sijui nchi gani, nchi yote ile. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua. Basi bwana, tukatoka kipindi mabasi tunapandia hapa Kisutu nafikiri ile. Tukapanda basi moja inaitwa Chikota ile. Tukafika mpaka Mtwara, Mtwara tukalala guest, asubuhi tukachukua gari tukaitafuta Kilambo. Kilambo tukavuka, tukaenda tukagonga pale vizuri tu. Katika kwenda tulivyofika sehemu moja inaitwa Nampula, ambao ndio kituo kikubwa cha polisi Mozambiki ile. Maskari wote ndio mafunzo yao wanajifunzia pale. Tufanye kama hapa Tanzania NCC huko. Fika pale maskari tuliingia usiku ile. Sehemu ya kwenda kulala hakuna. Naona bwana. Tukaomba majamaa kwenye magari mule, kumbe wale majamaa wenyewe ndio wale wale wezi. Wakaja wakatuibia sisi mabegi yetu yani. Hapo sasa ndo kaanza ugumu wa safari. Umeiba mabegi, wamechukua vitu vyetu, ndio kaanza ugumu wa safari. Naona bwana, pasipoti zishachukuliwa. Naona bwana. Kabidi sasa asubuhi kuamka, kila tukaambia watu wa magari, ndio ikaanza sasa safari ya mguu kutoka Nampula kuitafuta Molokwe. Ni kipande kirefu. Kipande kirefu. Huko tukiomba msaada kwenye malori, kwenye maneno, wengine wakwambia hauwezi au vipi. Kweli. Barabarani wengine kweli tukaja tukampata mzee mmoja akatupa msaada, akatupa gari mpaka Nikwadala. Fika Nikwadala nikakutana na blaza yangu mmoja anaitwa Sapa. Ambaye huyo Sapa ni mkazi wa Manzese na yeye kitambo alikuwa yuko kule. Ndio tukachukua sisi mpaka Magetoni, tukakaa kama wiki mbili hivi, tukachangiwa nauli. Bwana wa mabwana kipindi bado tuko wadogo, wa mabwana bado wadogo. Au sio bwana?
Miaka 20 wakati huo.
Hawa bwana, au sio bwana? Tuwape msaada. Tukapewa msaada sisi mpaka Beira. Sehemu moja inaitwa Dondwe. Dondwe pa tukachukua tena lori mpaka Maputo. Maputo mimi sijashangaa. Nikavuka, au sio bwana, ndio kuitafuta Katembe sasa. Na hapo hela tulikuwa tena sasa hela tushaishiwa. Tukatembea na mguu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tukafika boda.
Hapo Katembe ndio mmetembea kwa mguu mpaka kufika boda.
Msitu hapo tumetembea na mguu.
Maana nasikia hiyo Katembe na Katembeani panaitwa
Katembe, Katembe, Katembe.
Katembe Katembee.
Katembe, Katembe.
Sehemu ambayo ina story nyingi sana kwamba watu wanakufa sana humo ndani, sijui kuna wanyama nini. Kutembea kwa hadi kufika boda ni umbali mrefu sana. Watu wanatembea usiku kweli kweli.
Kilomita 75.
Hebu tuambie safari yako ya kutoka Katembe hadi kufika boda, kuvuka huo msitu ilikuwaje? Maana ni sehemu ya hatari.
Hapo ni kumuomba Mungu. Unajua unavyomuomba Mungu, na kweli tukamuomba Mungu, kamba ndo msitu ndo Katembe yenyewe ndo hii, lakini tulikuwa tunatembea kwa tension. Inapofika usiku saa 12 si hatutembei, na kwenda tunapanda juu ya mti tunalala.
Mpaka asubuhi.
Asubuhi tunaamka tunaanza na safari.
Umetembea mchana tu.
Si tumetembea mchana tu.
Fika usiku juu ya miti.
Tunalala juu ya miti, tunalala na unasikia kabisa wanyama huko wanalia au tembo nini wanalia. Unaona bwana kweli.
Wewe ulali unakaa macho tu.
Unalala unakaa macho, unaweza wakati usingizi kokote pale. Usingizi hata kwenye maji. Unapata usingizi.
Kwa namna fulani hivi kuona mazingira hayo ya hatari au kujuta pengine kusafiri hadi kufika hapo ukasema hebu nirudi bwana.
Hata sijajuta kutokana nia yangu. Nia yangu ilikuwa mimi kusafiri kutoka nchi nyumbani kwangu kutafuta nchi nyingine. Na kweli Mwenyezi Mungu alinifanikisha nikafika.
Katembe ni sehemu ambayo mabaharia wengi sana wanavuka hapo.
Nataka nijue wakati uko na mwanao mnapita katika huo msitu, je, mlikuta mabaharia wengine au watu wengine ambao wanavuka kwenda boda au mlikuwa wenyewe?
Watu walikuwa tu wanapita na magari, ma Range Cruiser haya ya wazungu au ya watu weusi. Kama watu weusi wale mashangano walikopo, wakati wengine wanapiga makelele, wanatutupia chupa za maji, wanatupa na mikate huko bwana, ombeni Mungu, ombeni Mungu. Kweli tuomba Mungu, tukafika eneo husika, tukapita ule msitu vizuri tu. Sipa tutembee siku mbili na nusu. Mbali siku mbili na nusu, kilomita kama 75 hivi.
Kilomita ngapi? Sawa, baada ya kufika boda.
Baada ya kufika boda, hatujafika boda kabisa, kutokana sisi hatuna passport, ikabidi tubinjuke sisi. Tukaenda upande wa kulia tukabinjuka, tukaiacha boda upande wa kushoto, tukabinjuka upande wa kulia, tumeingia ndani. Kuingia ndani sasa kipindi hiyo nayo changamoto nayo Kiingereza kitambo hiyo nacho ndo kinatugonga gonga, Kizulu nacho hatujui, ndo first time. Lakini Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu tu, kwamba Mwenyezi Mungu mpaka tukafika Manguzi. Mimi sema mimi nilikuwa napiga sana mpira ujue, nacheza sana mpira. Nilipofika kulikuwa na game pale.
Siku hiyo.
Tulivyofika Manguzi mjini sasa kulikuwa na game hivi. Sasa mwenda kwenye game tumekaa pembeni hivi. Sasa kuna mzee mmoja katuangalia, kaona watu washachoka. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Sofia, hakuna asomjua mabichi boy wa zamani huyo Mama Sofia. Katuangalia, yeye ndo alikuwa na timu yake hapo. Kulikuwa na timu moja ya polisi na timu moja ya Mama Sofia. Naona bwana, ikabidi yule mama katuuliza, where are from? Kaambia Tanzania. You know to South, you know to play football? Kaambia yeah, very well. Lakini mbona mnaonekana kuna wale nilikuwa niko lafu. Nguo zishachafuka, yani niko mchafu. Basi yule mama akaniambia subirini game likisha ile nitakupelekeni nyumbani. Basi game likaisha, akanichukua mimi mpaka nyumbani kwake. Fika nyumbani kweli ukakuta nguo nguo, jezi jezi zimeanikwa, au sio bwana? Vipi? Nikamuuliza mwanangu, bwana vipi mwanangu Edi? Akaniambia yani haina shida bwana, hapa mtapumzika, mtalala, kesho tutakwenda kwenye training. Kweli kesho yake tukaenda zetu kwenye training. Angalau mimi nilikuwa nimechoka sana ni kwenda nao training. Jua mtu anajua mpira anajua mpira tu. Kupewa mpira kupiga danadana nini, kuna huyu kifaa, huyu ananifaa. Kama bwana wewe tabidi hapa ukae tuanze mazoezi.
Hapo kwenye tuanze mazoezi, kabla ya kuendelea, nataka nijue kitu kimoja hapa. Baada ya kuvuka boda mkaelekea mpaka Manguzi, mkafika kwenye huo uwanja, si ndio? Mlitumia muda gani hadi kufika hapo? Labda nataka nijue.
Manguzi ni kipande kirefu, tufanye kama hapa kutoka, tufanye kama hapa na Kibamba hivi ndio kutoka boda, kama hapa na Kibamba.
Kwa hiyo break ya kwanza ni hapo kwenye uwanja.
Break ya kwanza tukufika kwenye uwanja tumeona movement ya watu. So unavyoona movement lazima kwanza ukajichanganya kwenye movement, unaweza ukapata msaada, ukaangalia pale kuna ndugu yangu yote anaweza kunisaidia, lakini yule mama akaja akatusaidia.
Walijua kabisa ni wageni hawa.
Wageni jinsi tulivyo kwanza tulikuwa tayari shachafuka.
Yeye ni Msauzi, nyinyi ni Wabongo. Akutia wasiwasi kwamba nikiwachukua hao itakuwaje? Hamkuona kama na wasiwasi na nyinyi?
Ana wasiwasi navyojua wazuru walivyokuwa wakarimu, wale wazuru wa zamani sio wa sasa hivi. Wazuru wakarimu wa zamani walikuwa wakarimu sana.
Kwa bahati.
Ikawa bahati.
Tuendelee sasa. Baada ya kuona bi mkubwa ameona mna uwezo akasema
Umeona bwana pale, lakini mimi nia yangu nikae pale nipumzike, kama nitacheza mpira nikipata posho, lakini niondoke tu pale, kwa sitaki kukaa. Nikaona hapa nishapata sehemu ya kupumzika, kwanza ngoja nitie shavu. Maana nilikuwa nimekonda sana ujue. Ngoja nitie shavu, kishamaliza kutia shavu niko vizuri. Hata kilugha kidogo sasa cha lugha yao, hata wakiniambia sawubona yebo kunjani ngiyaphila kwamba kanjani hayi ngiright mfowethu yabona lento kati ngiyifuna nje ngitolele kukhuluma nje, yani kwa nataka tu nijue lugha ili uko napokwenda mbele nisipate tabu. Umeona bwana, kweli mimi nikakaa hapa nikamwambia mwanangu, hapa tukaze buti tu. We kama hata kama utatumwa nini au sababu tukitumwa tumwa neno kunacheza mpira uongo. Kweli tukachukua chukua mazoezi pale. Sasa kuna siku likawa kombe la ng'ombe.
Kombe la ng'ombe, lakini kocha alikuwa mimi ananibania, lakini mama bosi yule alikuwa mimi anibanie. Bosi siku hiyo ametoka amekwenda zake Richards Bay, afu mimi nilikuwa natamani sana kwenda Richards Bay. Nende naye nikakuona, yule mama kaniambia kaa, kumbe alikuwa anajua hapa wabongo wengi walikuwa wanapita tu, wanacheza cheza mpira pale afu wanapita. Umeona eh? Cheza cheza mpira tu wanapita, wanaelekea mbele, hawataki kukaa shamba. Umeona bwana, kweli yule mama siku kulikuwa na game na timu moja ya polisi, afande mmoja hivi anaitwa Richard. Basi bwana, ile game niliingia kipindi cha pili nakumbuka. Baada kuja mwenyewe mama, mbona mmemwacha nje na mazoezini anafanya vizuri, na Mwenyezi Mungu siku alinijalia nikapiga goli. Nikapiga goli mbili, moja la tiktaka, moja la kichwa kwenye kona. Afu watu wakanikubali. Na hapo hapo tulikuwa na demu mmoja au sio bwana, anaitwa Mpume. Kumbe yule mtoto alikuwa ananitaka, lakini mimi nilikuwa sijui, mimi kuongea lugha sijui. Ndio siku ndo naanza kusikia I love John. Nilikuwa nakwenda jina kama John. Goli la pili. Alafu nikakimbia pembeni hivi, nilikuwa na ushangiliaji wangu mmoja hivi, kumbe wazuri ulikuwa unawauzi sana. Kumbe yule afande akawa mimind. Akasema mtu huyu mpira ukisha tu mimi nawe. Sasa wana kijiji nao. Wana ile timu nilikuwa wanachezea ni timu ya kijiji. Muona bwana, ule mpira umeisha tu, ule mafando, leteni dokumenti, leteni passport. Ai, ikabidi ule mama atokee, mama stajili. Akamwambia sikiliza John, usiwajayusha watoto. Au sio bwana? Hao watoto wamekuja kutafuta. Hao niko na mimi nitakuleta, nitaleta wazee wang'oe hao. Sasa akatutia sasa uoga. Kumbe ule mzee sikuendi kwa zangu supermarket. Au sio bwana, niko duka moja inaitwa Boxer. Mama kaenda kunipiga shopping ya nguo kaenda kunipiga shopping ya nguo pale Edia. Laba nini? Hizi laba hizi canvas. Laba na visuruali vya nini? Vya vitambaa au sio bwana? Na mwanangu vile vile katoka kwatu au sio bwana? Ngambia vipi mwanangu, ambaye ndio South Africa sio? Wala wasikonde ndo tushaingia, lakini bado kwenda mbele huku. Hapa sio pa kukaa. Mimi naye mwanangu vile vile ananipa moyo. Faza hapa sio pa kukaa, ngambia hakuna noma mwanangu, hapa tunachomoka. Ngoja kwanza tu tuchange change tupate hela hapa tuchomoke. Kweli mwisho wa mwezi yule mama akatupa shilingi 50 50. Randi. Alafu kipindi hiyo kutoka Manguzi mpaka Debeni ni shilingi 40 nakumbuka kipindi kile, shilingi 40 ni kipande kama hapa na Morogoro nafikiri. Unaona bwana. Sasa kama mshikaji wangu hapa tutaondoka ondoka vipi? Akamwambia mimi ile timu ya polisi mimi nataka juu. Yule mshikaji wangu ananiambia ukienda kwenye timu ya polisi hao wazuru hao watakuua hao. Sasa tutafanyaje? Ngambia hapa cha muhimu tuongeze mwezi mmoja. Tukipata hela hapa tutambae. Hela yako weka kidosho. Kwa hiyo tukaweka hela kidosho. Naona bwana kweli. Sasa hapo kulikuwa na watu wengine wafanya biashara wanazunguka minadani huko, wanakuja pale, wakitoka wanaondoka. Sasa ni wabongo. Bwana vipi bwana, sisi tuko Durban, mimi niko Mpangeni, mimi niko Richards Bay, mimi niko Stenga, au sio bwana, mimi niko zangu Mlazi. Sasa tunachukua zile nani tunaandika zile. Au sio bwana. Basi hiyo siku ya alfajiri angena kipindi hiyo road block nyingi. Yeah, road block za kumwaga. Kabidi tukaongea na jamaa mmoja anaendesha ambulance. Tukaongea naye bwana, sisi tutakupoza bwana. Kama unaenda zako Mpangeni, weka tuache tu Mpangeni. Maki Mpangeni ndio Richards Bay hiyo. Mpangeni mjini, Richards Bay ndio kule kwenye poti. Weka tuache tu Mpangeni basi. Sasa tukaondoka pale alfajiri na ile gari ambulance. Ilikuwa nafuata mgonjwa kule mlete kule, wagonjwa washatibiwa kwa hospitali kubwa Ngwelezani, inabidi warudishwe tena Manguzi, warudi kwa Manguzi. Kwa hiyo tukapanda lile basi la ambulance ile mpaka Mpangeni. Fika Mpangeni, amuuliza mwanangu, vipi tujitie zetu kidosho? Okay, sisi wenyewe mabaharia kidosho ndo tunaita bichi kule Richards Bay, ndo tunaita kidosho. Baba tuwe zetu kidosho, ambia tuwe zetu kidosho mwanangu. Kwenda kule ndo nikakutana na mshikaji wangu mmoja Kala Msuvendi, au sio bwana? Nikakutana na mtoto mmoja anaitwa Twalibu Mbonde Watemeke. Bwana vipi? Kamba ndio umeingia, mimi ndio nimeingia.
Kidosho Richards Bay. Umeingia, nimeingia. Bwana mitumbwi ndio ile unaiona hapo. Au sio bwana?
Tu ni meli hizo.
Na mitumbwi si meli bwana. Mitumbwi ile, nikamwambia poa, hamna noma. Nikamwambia hapa pa uwanja wa fujo hapa, mimi ndo ninapopataka hapa. Kuna sehemu moja kuna magogo magogo nini, nikamwambia hapa hapa mimi napataka. Kweli mimi nilivyoingia ile siku ya kwanza tu, siku ya pili jioni mimi natoka na jahazi pale.
Umekaa siku moja tu
Siku moja tu wenyewe wananijua.
na umewakuta watu pale bwana.
Watu mimi siku moja tu.
Nataka uniambie kwa sababu nafahamu kuchukua meli sio kazi rahisi, ni kazi ngumu kweli kweli. Sasa hebu tupe kidogo, uliwezaje? Nataka utupe picha kidogo.
Okay, mimi nilivyofika tu rafiki yangu yule akanipa overall, akanipa helmeti, au sio bwana, akanipa buti, mimi nikawachia zile laba zile. Kaambia kwa mkuja kupanda meli, nikamwambia mimi ngoja kupanda meli, meli ile pale. Au sio bwana, nikamwambia poa, hamna noma. Nakumbuka ile meli ilikuwa Port Klang ile. Wa Indonesia wale. Wenyewe tunawaita wenyewe mabatabata kweli. Mabatabata ilikuwa imekula gogo, au sio bwana? Afu imekula gogo, magogo magogo matimba land.
Gogo,
Kweli mimi nikaiangalia ile meli, ilikuwa first time hiyo. Ndo napanda meli, niko mimi na mtoto mmoja wa Kipemba. Hapo sasa mimi na mshikaji wangu pale tushaachana tena, kila mmoja na grupu lake ujue. Na kila mmoja ujue, kila baharia ana damu yake. Akikukubali, amekukubali. Kweli yule mtoto wa Kipemba kabla mwanangu tunatoka nalo ile. Ile meli tulipanda saa 2 usiku ile. Mimi nimekula overall nini kweli nimetosua. Sema mtoto wa Kipemba ndo alikuwa anajua sana machimbo. Naona mimi ndo first time ujue.
Umeingiaje? Maana kuna walinzi eh?
Sikilize. Yule washi wale mawachi. Wachi alikuwa mmoja. Afu ile meli ilikuwa stand by. Naona bwana. Wale wote wazungu wa meli walikuwa wanaiangalia insurance kule. Si unajua insurance kuna wale maandishi yale. Kwa hiyo wameenda kule kwenye insurance wakawa wanaangalia ile maandishi yale. Kwa hiyo sasa hivi meli iko, afu ilikuwa meli yenyewe sio kama ya kwenda ya kugangua, ile yenyewe ilikuwa ilishashuka kama hivi. Muona bwana, kweli sisi tukakipa shamboko. Kuipa shamboko kwa kata ilikuwa shamboko si ndio tena tushatusua hiyo.
Hiyo chamboko nini maana yake?
Tukakipa shamboko. Ile meli ilikuwa Kibini Center ile. Pop Kibini Center tukakuta milango. Kafungua milango tukaingia ndani. Mimi sasa mimi niko first time namfuata yule mtoto wa Kipemba. Kila akishuka naye anaitwa Hasani. Kila akishuka naye te. Maana unaona tunazidi kupotea. Zidi kupotea kweli tumepotea. Tumepotea. Au sio bwana? Tumeenda zetu Makina huko. Tukaenda tukajipigilia huko. Kwenye engine huko. Tukaenda tukajipigilia huko. Kujipigilia au sio bwana? Malo janki ananiambia kutokana na yule mwenzangu alikuwa ni mzoefu. Mamsikia mwanangu, hoya. Hebu anasikia kengele. Ambia kitu stand by kwa mwanangu. Kitu kinakata kamba kwa sasa. Na kweli maana nasikia kitu kinavutwa. Kweli mwanangu, kitu tumetoka nacho. Tumetoka nacho.
Sawa. Sasa mmejificha katika engine, si ndio? Na nataka nijue mlikaa muda gani kwenye maficho hadi kuibuka sasa.
Kama siku 7 hivi, 7 mpaka 8. Kumbuka tuliibuka jioni kabisa, hatujui tuko wapi. Si tumeenda na banka letu na mikate na mkate, maji, ka siku 7 hivi.
Sawa. Kwa sababu nafahamu mmeingia kwa njia ambayo sio halali. Ni meli ya mabata wa Indonesia. Kwa sababu kuna wengine ambao wakijificha njaa zinawatoa,
Waindonesia. Kula maziwa. Mara nyingi inakuwa hatari.
inakuwa hatari. Ila kuna ambao wanaingia na mikate yao, baadaye wanaamua kuibuka tuli
Kwenda sasa kwenda kumshtakia kapteni kwa bwana, sisi tupo au sio bwana?
yes. Kama
Na kama sisi tupo, kapteni atoe uamuzi.
nyinyi ilikuwaje? Hebu nipe siku ambayo mnaibuka na jamaa walipokeaje?
Okay. Wa kwanza kuibuka yule mwanangu. Yule aliibuka alfajiri, aliibuka kwenye saa 8 mchana. Mimi niliibuka kwenye saa 10 jioni. Unaona bwana. Nilipoibuka nikamkuta mwanangu yuko zake anaangalia TV. Umeona bwana. Mara nikaibuka mimi tena. Ikabidi kapteni aniulize, bwana, wapo wengine au mko nyinyi?
Lakini hapo sasa ile meli kapteni kabidi sasa apunguze spidi, angalie sasa humu au chawa watazidi kuwa wengi. Huku akisisitiza must wait situation, must wait situation. Two people, nikamwambia two people, two people, two people. Okay. Ngoja kwanza. Tukasikia lakini meli kuwa inakwenda mdogo mdogo tena, ile inasikiliziwa tena chawa. Lakini uongo, tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, akaambia okay, sasa hivi hapa ni kufanya kazi tu. Hapa hamna kulala. Kweli ilikuwa ile meli, ilikuwa meli ile kapteni alikuwa Muindonesia, lakini ilikuwa mixer, kuna Muindonesia, kulikuwa na Mturuki mule ndani, nani Bozendeki anaitwa Asani, siwezi kumsahau. Asani ndo alikuwa rafiki yangu sana kutoka mimi kipindi hiyo nilikuwa na swali sana yani. Kila wakati mimi mtu wa swala tu. Mimi kila wakati mimi mtu wa kuswali tu. Na ule mshikaji wangu na yeye mtu wa kuswali, lakini alikuwa Mkristo, mimi Muislamu. Kwa hiyo alikuwa na swali na Wakristo wenzie kama yule Mr. John. Kwa hiyo ni mtu wa kuswali tu na rozari yake, na mimi na swali kidogo, Qur'ani kidogo nilikuwa naijua, au sio bwana, hata ukiniambia alifu be nilikuwa naijua kuisoma. Kweli na ule Hasani Mturuki akawa amenikubali.
Meli ya mizigo ya magogo ilikuwa inaenda wapi?
Inaenda ile meli ilikuwa inaenda zake India.
Tuambie maisha yalikuwaje? Maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa poa tu, kula tulikuwa tunakula haraka zote tatu. Tulikuwa tunakula tu vizuri tu. Wanachokula wao na sisi tunakula hicho hicho.
Okay. Sawa, sasa baada ya kujua meli inaelekea India, wewe ulisema sawa tu nikaishi India au ulikuwa unawaza nini?
Najua sisi mabichi boy kila mmoja na roho yake. Kwa mimi hapa nilikuwa nasema kokote kule maisha. Kokote kule, hata ningeenda Vietnam ningeenda kuishi.
Sawa. Nataka nijue mlikaa muda gani katika maji mpaka mnafika India, ilikuwaje? Kwa sababu najua Indonesia ilikuwaje?
Tulienda Indonesia.
Mlikaa muda gani mpaka mnafika
Kama siku 21 tulifika ndiye. Baada kufika Indonesia tukanyimwa chance ya kukimbia. Ikabidi ifanywe mipango turudishwe nyumbani. Ikabidi watafute nani hawa mabalozi, au sio bwana? Kaja balozi, kaja makaratasi migration nini. Yule mwenzangu alikuwa complain Kenya, mimi complain kipindi hiyo nilikuwa sijui vizuri. Unaona bwana. Basi yule mshikaji akaenda zake Kenya, mimi nikarudi zangu Tanzania kwa ndege.
kwa njia gani?
Turudishwa kwa ndege sisi.
Sasa kuna ambao wakikamatwa hivyo unakuta wanatiwa gerezani, wengine unakuta wanarudishwa nyumbani kama hivyo umerudishwa wewe.
Hapa nilipofika hapa
Ulipanga uende zako nje, baadaye ukarudishwa. Vile unarudi Bongo, ulikuwa unajisikiaje? Maana ushafeli tayari.
leo iliniuma sana. Leo niliuma, na nilivyofika hapa nimkuta baba kagongwa na gari. Umeona bwana. Alipona, lakini nimkuta hali yake mbaya. Umeona bwana.
Urudi mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 96. Hiyo ilikuwa 96.
Sawa. Baada ya kurudi sasa hapa Bongo, hebu niambie nini kiliendelea?
Sema tulipewa hela. Walitupa hela wale. Kampani tupa hela, kila mmoja tulipata dola 1000 moja. Ilikuwa hela nyingi kitambo kile. Nilikuja hapa nilikaa wiki mbili tu. Nilimwangalia mzee kakaa wiki mbili. Sasa hiyo ndo nikaenda kidogo sasa kutoka na safari na nchi nishazijua. Nishajua Mozambiki vilivyo, sehemu gani dangerous, sehemu gani nini. Basi ile niliondoka Kiondo sister tu. Nilikuwa na hela, nikatengeneza pasipoti, nikasafiri simple kabisa. Sehemu zote zile nilizokuwa naziona, hapa nilipata sana tabu hapa. Nilikuwa napeta, niko kwenye double coaster. Au niko kwenye basi. Msumbiji, nikaenda tena Ponta Diolo, nikagonga na pasipoti yangu kubwa, nikaingia. Na nilipofika tena South, sijataka tena kukaa. Nikapanda tena meli nyingine. Hiyo sasa nilipanda meli ya sasa. Hiyo nilipandia Durban hiyo.
Hiyo nilipanda meni hamu hiyo. Sasa ndo naenda zangu South America.
Peke yako.
Hiyo ndo naenda zangu South America. Kitambo hiyo sasa hata nilivyoingia nilikaa pale. Nilikaa karibuni kama mwaka mmoja hivi. Nikakijua Kizulu vizuri ni kila kitu. Au sio bwana? Kumaliza hapo nikaona
Kwanza South mwaka mmoja kwanza. Tukapiga mishe kidogo kajua lugha.
kujua lugha ngona sasa hapa haina noma. Mimi ngoja niipe shamboko.
Kama kawaida.
Passport yangu ile nikaja nikaiacha. Nikapanda mimi meniamu sasa. Hiyo sasa complain mimi mwenyewe kama mimi. Sema ile meli niliondoka mimi na mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaishi zake Spain sasa hivi. Au sio bwana? Anaitwa Bati Kilingo. Anaishi Spain sasa hivi. Anaitwa Bati Kilingo kwa Mblati hapa. Naona bwana, ile tulifuata ile meli, mwenzangu hajapenda kuipanda ile meli, mimi nikaipanda ile meli. Ile meli mimi nilipanda mchana saa 6 mchana, saa 9 jioni meli nakata kamba. Sasa nilikuwa kipindi sio tena muoga kupanda meli. Alafu itikeli zote za kimeli meli nazijua kama kawaida yangu.
Hawajakuona mimi
Hiyo mchana kabisa mbuzi anakula majani, kama mimi naongopa mabaharia wengine wananijua watakwambia.
Sawa, hebu kidogo niambie uliwezaje, kwa sababu wengi wanaingia usiku kwa kujificha ficha.
Hiyo kama
Wewe umeingia mchana jua kale, mbuzi anakula mchana.
ile meli nilifuata saa 5 asubuhi. Washikaji huko wanapika chakula, ngambia mimi hapana, leo mimi ndoto yangu za utato kwenda kupanda ile meli. Au sio bwana, lilikuwa lima sio lile nafikiri lima sio ile. Basi kaambia bwana mimi nenda zangu kupanda meli, nikamchukua alafu ndugu yangu Bahati mpaka pale. Au sio bwana, ile meli ilikuwa imekula mbolea. Mbolea. First ilikuwa naingia zake Colombia ile Vana Ventura. Naikumbuka ile. Basi kama kawaida yangu wale wazungu wa meli, mimi nikawa nimejificha kwenye makontena hivi na waangalia hivi, kuna uchochoro. Kawa nawaangalia tu na wale wote wameshuka nenda huku wanaenda kusoma insurance kama kawaida yangu. Nikatusua nikamkuta yule wachi kakaa hivi. Alafu mimi nimevukula full vya msebenzi yani. Overall nini, kofia kubwa nini hapa na document hivi naonekana kama na peni nimeweka hapa naonekana kama
Wewe ilibidi kidogo ufanye usanii fulani hivi kimuonekano.
lazima kimuonekano. Huwezi kupanda eti umevaa nani sandozi kama hizi ukapanda meli chini na buti, safety buti ni kufuzi ule tu.
Sema wewe utakuwa
Huyu jamaa huyu jamaa ni mzee wa genge, nafikiri ni mzee wa genge au kijana wa genge kweli. Kapita klina la kwanza, klina la pili, klina la tatu, kiangalia naona watu wako kule. Hasa ile meli nilienda nayo, niliipandia, nilikwenda Star. Kafungua milango Star, nikakuta ngutala wewe inaenda zake achi, nikaenda nikajipigilia mbele kabisa kule.
stand wapi?
Kule mbele kabisa kule kuna mlango hivi.
Ah, kuna mlango.
Pale ile kule ndo inaitwa Star. Kule nikaenda Star au anakaa makamba manini. Hasa nilikwenda nikuta mchongo wa kizamani ule kufungua na kutala wewe inaenda zake achi. Nikaja nikafunga milango kaenda kujipigilia. Kujipigilia na ile meli kweli sijakaa na yani nimekaa Super Stowaway. Nilipanda Super Stowaway.
Kusema super story maana yake nini?
Super Stowaway ni kitu mkipanda sasa hivi akijakata masaa matatu kitu kinakata kamba.
Hiyo ndio super story.
Super Stowaway. Kwa sisi ma beach boy.
Kama bahati vile.
Na kweli ile meli nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano hivi nimechimbuka. Makesi nilikuwa sijakwenda na vyakula vya kutosha. Kweli mimi nikaja nikachimbuka. Sasa nimchimbukia Namibia ile ndani ya Walvis Bay. Nafikiri Namibia nilikuwa naona milima Namibia ile.
Kwa meli ya nani?
Ilikuwa Wagiriki wale. Wale Wagiriki wale. Lakini vile vile ilikuwa mixer. Wale walikuwa Wagiriki wale.
Walipokuona ikawaje?
Walivyoniona sasa. Wakati natoka kule Star kule, alafu ilikuwa wimbi deki ujue. Yaani wimbi deki, yani wimbi zile zinapiga, nikaona wale watu wanakuja wale washaniona kule.
Deki ya
Mtu anaangalia kwenye darubini hivi anaona natokea au sio bwana, dude nile kwa joka joka la nguvu ujue. Achi 15 ujue si mchezo ujue. Ujue linaweza likafika hapa na barabarani. Unaona bwana.
kubwa kule.
Dude kubwa. Nikaona wale watu tayari washaniona, nifanyeje hapa? Nikaona ngoja wanalijua picha sasa hard way. Ikabidi nijidondoshe pale chini pale.
Kujidondosha wanakuja mpaka pale, wanakuja kuniuliza. Bwana vipi? Kuna huyo kapteni anamwambia chifu afisa, bwana, can you give questions this man? Now he's a mad. Huyo ana akili sasa hivi huyo. Hebu mchukue mpeleke nyuma kule. Kabidi mimi niburuzwe ile, wamenikamata huku na huku, wananiburuza mpaka nyuma, ikabidi nijifanye nimelegea sana. Nimechoka vibaya mno. Ikabidi kapteni ananiambia bwana huyu tusimpe maswali yote. Mwambie niende zake. Wewe anaitwa akaitwa mshikaji mmoja anaitwa wewe John, kampe chakula huyu, kampe maziwa ya moto anywe nini kila kitu, aoge, mpeni chumba kule. Kweli ngono napewa chumba, nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akaja kapteni, bwana vipi na madokumenti? Una dokumenti yote? Akamwambia sina dokumenti. Ambapo umeiona meli meli na short crew hii. Afu unapanda meli una dokumenti, wewe una akili? Sasa ndo ananitukana hapa. Wewe una akili? Unataka karatasi lolote? Sina. Where from? Kaambia from Kenya. You from Kenya eh? You know Mombasa very well? Nikamwambia mimi Mombasa I know very well. Hali kipindi hiko mimi Mombasa sijui vizuri eh. Nikaona no sweat. Akaambia unajua hii meli inaenda wapi? You know the ship where you going? Kaambia mimi I don't know. This ship where going America. Vacation country. You understand? Kaambia I understand. I can understand. Kipindi sijui Kiingereza vizuri na babia babia.
Naungaunga.
Na unga unga ambia bwana. Ambia okay sasa humu ndani unajua? Humu ndani utakaa muda miezi 4.5. Must wait situation. Kweli? Kweli nilikaa miezi 4.5. Tukatoka nayo pale Facebook tukaingia Argentina. Facebook Argentina. Buenos Aires kama naiona vile milimani milimani hivi. Toka Buenos Aires kata tena kamba dude tukashoot tukata discharge mzigo pale. Tukaenda zetu Lima Peru ile. Na Peru kati ya banka pale toka Peru tukaingia nao Buenaventura Colombia. Colombia pale tukakaa nalo. Colombia pale mimi tena wakani shift. Hawajaniacha tena melini, wakawa wanajua kabisa mtu hapa anaweza akakimbia. Tokana hata wale wazee wa genge wenyewe walikuwa watu weusi. Wakashift wakanipeleka kituo cha polisi. Kaka kituo cha polisi pale siku 15 lakini chakula kilikuwa kinatoka melini naletewa pale asubuhi, mchana, jioni. Kweli meli ilivyotaka kuondoka nikachukuliwa tena nikaingizwa kwenye meli safari. Naona bwana. Tukatoka Argentina, Panama, Panama Mexico. Akaambia Mexico hatuwezi kukushusha, watakuua hawa. Yani wewe hapa, yani hawa wewe hawa watakuua. Pale tulikaa Mexico kama siku 3 hivi. Boda unaita nani? Boda booster pale poti yao ile. Kweli pale kutoka ndo nikaenda kuruka zangu Boston ile. Naingia Boston kipindi ndo kipindi cha uchaguzi. Wanachaguana maseneta na nini na nini, ndo naruka mimi Boston mwaka 98 sasa hivi.
Niambie umetua pale hauna karatasi, hauna nini. Mzee, noma sana. Ilikuwaje?
Kulikuwa balozi mmoja kwa jina lake siwezi sitaki kumtaja. Yule balozi ndo alonibania mimi. Afu na Wakongomani, jamii ndo maana Wakongomani, baadhi ya Wakongomani nilikuwa na complain yangu pale au sio bwana. Lakini wale watu nilipelekwa camp, kwenda camp Wakongomani. Huyu ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania. Nikaona hawa watu na kweli mimi siku naitwa jina, kumbe nimepigwa picha, imepigwa picha pale moja kwa moja, kaletwa bi mkubwa hapa. Kwa bwana mwanao amekufa. Bi mkubwa ibidi alie. Na kweli picha tulipigwa pale, nakumbuka mimi. Nilikaa kama mwezi. Nilipigwa picha na askari migration. Migration wahamiaji wale. Unaona bwana, baada ya kupigwa ile picha, kumbe ile picha ishashiftiwa huko. Huko. Kwa hiyo kuna watu pale begeji pale ambao wengine wanatujua, wakiangalia picha, bwana huyu jamaa kafa, au sio bwana? Huyu jamaa mnamjua, usikoma Manzese huyu.
Wakaja ikabidi walete habari hapa. Hata bi mkubwa anajua hiyo story. Au mwanangu kule wakapata jibu, bwana huyo Mtanzania, huyo kompeni yake sio, pandisha pipa rudi kwao.
Mara ya pili tena tumefeli tena.
Ndio hiyo bi mkubwa sasa anakuja ananiambia, bwana sasa mwanangu kila siku naenda bata kwenda Ulaya una au sio bwana. Sasa ilibidi ndio ikabidi sasa nilipotoka hapa ndio nikaenda kulikita sasa South Africa sasa. Nikalikita vibaya mno.
Sawa. Kabla ya kulikita SA vibaya mno. Hapo Boston ulivyofika kwenye meli pale uliposhuka nini, walikupokea nani? Ulipokelewa na askari, si ndio?
Askari walinipokea.
Na wao walikuwa wanahoji vitu gani sana?
Pale walikuwa wanahoji tu, bwana una dokumenti zozote hapa upate mdhamini? Dokumenti sina. Je, utapataje mdhamini? Basi weti katukutafutie mdhamini. Kama mdhamini hakuna itabidi wewe email ulioingia nayo tuwapigie simu kampani kupe hela urudi kwenu.
Ulikaa kwa muda gani pale?
Ukakaa mwezi mmoja tu. Kwa nakaa kempu.
Kuna raia kutoka nchi mbalimbali, Kongo na wapi?
Kempu tu ni kempu, mko ndani tu hamtoki nje. Kituo cha polisi tu.
Ukuwaza pengine kutoroka kuingia mtaani.
Huwezi kutoka, huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Huwezi kutoka, ina security kali. Security kali.
Sawa, kwa hiyo
Lakini ndani mule mko huru, mnaangalia TV, mnakula nini.
kuna shavu sana inaonekana. Kukaa kwenye meli hiyo sio unakula vizuri.
Shavu la kumwaga, si unajua tena bwana, ombode inaga shida. Ne.
Na kukaa kwenye meli kwa muda huo ulikuwa unafanya kazi pia za meli na meli ulikuwa unaijua pia.
Kadei waka zile nini, na inabidi sasa unakuwa unatumia akili. Unaona hapa mimi nishapata chance kama hii. Ngoja niwe naangalia angalia watu, wakati wengine wanaweza kwambia wewe nenda katoe malapulapu yale nani yale chini kule nje, na uchukua yale malapulapu unatia kwenye madasbini nini. Kwa hiyo ile meli sasa pale ndio unakuwa unaijua vizuri yani.
Na katika hiyo camp kulikuwa na wabongo wangapi?
Kwa hiyo kempu maana nafikiri walikuwa Wakongo wengi, lakini majina ya Wabongo ukutani nimeyakuta mengi sana majina ya.
Ulisema wewe umetokea Kenya. Ulikuwa unaficha kama kwenu ni Bongo. Kwa nini labda, lakini pia haukuhofia kwa sababu ukisema kwetu kwenu Kenya itabidi wakuchukue uende Kenya. Ukuwaza hilo?
Hilo nililiwaza. Dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho ambapo sasa nikaona kila kitu kishashindikana, na huku bi mkubwa kashapata habari, na kuna mtu anasisitiza kabisa huyo mbongo. Huyu mbongo kweli mimi sikuwa naitwa jina. Kwa hiyo ilikuwa saa 12 jioni ile. Naitwa jina langu kabisa, Selemani Rashid. Selemani Rashid. Unaitwa charge officer, ndio charge office ambaye Mtanzania, karatasi yako hii hapa. Wewe kesho kutwa unaondoka. Take everything, kesho kutwa hapa unaondoka. Kweli mi shake kesho kutwa naenda napigwa picha. Panda ndege narudi zangu nyumbani.
Mlikuwa wangapi kwa ndege?
Wa ndege ni kwa mimi peke yangu Mtanzania.
Na wengine wengine
Au mimi kwa siku hiyo niliondoka mimi peke yangu tu.
ndege zima.
Ndege kulikuwa malaia watu kibao. Na kwenye ndege walikuwa watu kibao.
Walikuwa vituo.
Kutoka pale Boston tukaja mpaka hapa Sao Paulo. Sao Paulo tukaingia Charles de Gaulle. Charles de Gaulle, Frankfurt, Frankfurt Dar es Salaam. Muda wa siku tatu. Tiketi kubwa ile ilikuwa.
Bi mkubwa akasema bwana Selemani utulie basi,
Basa kutulia sijatulia. Nikaja tena nikamwambia bi mkubwa mimi naondoka. Ndio nikaenda kuweka mazingira tena kutoka na South wananijua. Ikabidi nikae South sasa, ndio nikarudi 2010 toka 98 nikaja kurudi 2014, 15. Ndio sijasafiri tena.
Maisha ya South yalikuwaje? Nafahamu kwa sababu mimi nimezungumza na Mwega, nimeongea na Kaliope, kuna wakati pia Mitoso. Hao jamaa wote naongea nao kule wameacha watoto ujue.
Na mimi
Hebu wewe hujaacha familia kweli huko?
nimeacha watoto watatu pale.
South.
Yeah. Wako Durban.
Umezaa na Mzulu?
Na Mzulu.
Na mnawasiliana na wanao?
Sina nawasiliana nao.
Bongo huku wameshakuja?
Huku Bongo nikuja nao mara moja tu. Kuja nao mara moja.
Sawa.
Nafikiria pengine waje hata kidogo kipindi hichi kutembea tembea nini.
Waache kwanza wasome. Mimi mwenyewe si unajua bwana, hali yangu wenyewe unaiona. Waache wasome kule, kwa wako wajomba zao kule, wako na mama zao wakubwa, mama zao wadogo, bibi zao kule kwao na huku kwao.
Sawa. Lakini nafahamu kwamba familia zinawajua huku
Wanajua vizuri.
na bi mkubwa anawajua wajukuu zake.
Na huku wanawajua vizuri. Anawajua wajukuu zake.
Okay. Kule pia kwa hiyo hakuna shida kwamba mimi
Mimi kule sasa hivi nikienda kama nyumbani, hata kama niseme pasipoti nilitupe huku, yani ikifika tu boda pale nili pasipoti nilitupe, nikiingia mimi nyumbani.
hiyo ni passport eh?
Zamani lakini.
Sawa, sababu unajua kuna baadhi kama nani huyo Baharia Ngurumo ambaye nasikia amefariki, nimesikia, sina uhakika sana. Sina uhakika sana. Jamani, nilisikia amefariki Bagamoyo. Kwa mtu aliniambia. Yule yeye alipata watoto nje. Nafikiri sio ni India, sio ni wapi, lakini mawasiliano hakuna tena.
Alikuwa
Kwamba tu anajua na watoto ila hakuna mawasiliano, watoto hawamjui.
sasa India na South Africa. South Africa si kama Bongo tu.
Hapo tu.
Hapo tu. Hata kwa miguu unaenda ukiamua.
Okay. Sawa. Nataka uniambie kwa sababu najua kumpata mwanamke ambaye sio wa nchi yako, labda ni wa nchi nyingine, kidogo inakuwa changamoto, labda wanakuwa wenyewe kwa wenyewe. Kwako wewe ilikuwaje rahisi kidogo? Hebu tupe hiyo love story ambayo pengine mpaka ukapata mkeo, mkapata watoto, kwa ufupi familia. Hebu tupe kidogo hiyo story.
Unajua unapokaa sehemu, hasa kwa sisi wanaume, unatakiwa uhangaike. Wakishaona tu unaanza kupata una hela, hakuna kinachoshindikana. Hakuna kinachoshindikana.
Kwa ilikuwa vizuri.
Nilikuwa vizuri.
Okay.
Nilikuwa vizuri.
Sawa.
Nilikuwa kwenye ship repair. Yani kama meli zinakuja kwa kampani moja nilikuwa nafanya nayo kazi. Yani meli zikija kama na ukorofi kidogo, tuko na engineer mmoja, engineer ananiambia bwana, twendeni mkanisaidie kazi. Tuko tayari tushasajiliwa kabisa. Tunakwenda tunafanya kazi, na kitambo hiyo lazima uwe na permit ya kufanyia kazi, work permit, na mimi nilikuwa nayo na ninayo hata hapa sasa hivi. Kwa nafanya kazi. Fanya kazi nalipwa.
Okay. Kwa hiyo ilibidi kidogo upate ujuzi baada ya kuwa kule. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa rahisi pengine kupata haja kusumbua sumbua baba wewe mbongo bwana wewe, mimi nataka wazuri wenzangu.
Ikawa rahisi, yeah. Haijanisumbua. Bwana, nalala flatini bwana. Nalala flatini, kiangalia na flat screen na TV nini kila kitu nini. Kwa nini asinitake?
Okay.
Binadamu yote, ni mtoto wa kike yote pesa, kama una hela hawezi kukupenda. Hata useme vipi, hawezi kukupenda.
Mchawi?
Chai pesa.
Sawa, mna watoto watatu. Vipi, nataka nijue sasa hivi mawasiliano yenu yakoje, ukaribu wako na mzazi mwenzako?
Na
Mzazi mwenzako, mawasiliano, ukaribu au
mpenzi mwenzangu alifariki yule. Alifariki, mimi niko huku nasikia. Alifariki niko huku, lakini watoto wakubwa tu.
sawa. Kwa hiyo bwana, wana mastori kidogo na Baharia Selebosi. Amejaribu kusafiri ila hakuwa na bahati ya kwenda nje. Kifika huko nje basi wanamrudisha. Mara ya kwanza kaenda, mara ya pili vile vile kafeli karudi, akaona aende South Africa pale na akatulia pale, ikabidi aseto afanye kazi pale na familia ika. Sasa sababu ya kuja Bongo ni nini? Kwa sababu ulikuwa tayari una familia na unapata hela, eh?
Ya sababu ya kunywa Bongo, nilivyorudi Bongo nikamwangalia bi mkubwa wangu kwa hali aliyokuwa nayo, afu yuko peke yake. Si unajua tumezaliwa watatu. Huyu mwingine wa kiume ana familia yake, na huyu wa kike yuko kwa mume wake. Bi mkubwa yuko peke yake. Naona afu bi mkubwa hali yake si nzuri. Sasa naona hata hapana tu, ngoja tu nikae na mamangu basi nimwangalie bi mkubwa. Yeah.
Ni vizuri pia kwa sababu kama bi mkubwa anaumwa lazima umpe nafasi, umpe nafasi sawa. Nikiangalia hapa kama una alama, labda nikahisi pengine labda katika harakati za kusafiri ulipata majanga.
Hii ajali ya gari. Hii ajali ya gari.
Ni huko huko wapi?
Hii South tulipinduka na gari.
Lese pole. Unaweza kutuambia kidogo kwa ufupi ilikuwaje? Unaweza kutuambia kidogo ilikuwaje kwa ufupi? Unaweza Kutuambia ilikuwaje kwa ufupi.
Hii ilikuwa dereva mshikaji wangu naye jina moja kama mimi anaitwa Sele, naye marehemu, ndio tulipata ajali na ndio alivyofariki kwenye ajali hiyo. Tulikuwa tunatoka zetu East London. Tunatoka East London, kuna sehemu kuna maporomoko mengi, ili tunaitafuta Mtata ambapo alipozaliwa Mandela, ndio palipokulia Mandela. Sasa tushamaliza ile maporomoko karibu na mjini, sema alikuwa yuko spidi sana, afu alikuwa kasha kunywa pombe nyingi sana, na mimi mwenyewe nilikuwa nishalewa. Tulikuwa wawili tu. Lakini mwenzangu ndio sikio ndo alifariki. Mimi ndo mimi nilijikuta niko hospitali Mtata, hospitali pale. Mimi nilikuwa niko nyuma nimefunga mkanda. Yule hajafunga mkanda, yule akaenda kupiga kwenye kioo hiki cha juu hapa, kile cha hapa kile alikwenda kupiga hapa. Ndio akafa.
Aliacha njia huku na
Aliacha njia yule, nafikiri kwenye bumps. Mimi nimejikuta niko hospitali tu. Nishavuliwa viatu nini, tuko na malaba nini. Tulikuwa tuko vizuri.
pole sana.
Shapoa.
Yeah, kwa sababu kama ulikuwa na rafiki yako nashangaa umeamka jamaa amefariki,
Kwao Magomeni hapo. Ambia ndio kesho yake asubuhi naambia bwana yule ndugu yako yule amefariki kule, ndio inabidi mimi niwapigie simu ndugu zetu ambao wako Durban, au sio bwana, kapigia simu wakina Chado, yanki mmoja anaitwa Chado.
au kupata madhara labda kwa sehemu za kichwa kwa ndani.
Hata walinipiga x-ray. Piga x-ray.
Aisee, unaona kabisa ambacho pengine amekipitia Baharia Sele Bosi, na kiukweli nimefurahi sana kupiga story na wewe japo kwa ufupi kuweza kutupa hiki ambacho tumekipata hapa.
Wenye nenda wapi?
Bwana, nafikiri tumesikiza mengi sana hapa kwa Baharia Sele Bosi. Kiukweli nimeenjoy sana kupiga story na wewe na kuna mengi tumejifunza. Ulikuwa ni mpambanaji, wakati tamaa unapambana hivi mpaka leo kuna ambao wanachukua story away.
Kwa mabichi huko. Kwa mabichi nafikiri wapo. Watanzania tuko wengi mpaka Angola wapo, Namibia wapo. Usione mimi sasa hivi nishakuwa babu, nishakuwa babu sasa hivi siwezi tena kupanda panda mameli. Lakini kama itatokea emergency naweza kupanda, lakini sasa hivi hapana.
Una familia kule South, pengine kwenda kuwaona watoto
Familia mimi nitaifuata kwa kupanda basi tu hapa, panda basi hapa mpaka Harare, Johannesburg, Johannesburg nichukua gari nenda zangu Durban. Haina shida na sijawahi. Nishawahi kupita karibuni mara tatu mara nne kwenda kuangalia wanangu. Na nishaenda kuangalia kama mara tatu hivi.
kwa mwaka huu vipi, utaibuka?
Kwa mwaka huu kutokana nataka namwangalie bi mkubwa yuko vipi. Hali inaendelea vipi? Kama hali inaendelea vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia nitakwenda kuangalia wanangu.
Sawa, hii ni Katembe na leo nilikuwa na Sele Bosi, Baharia Sele Bosi, unaweza kumuita sauti ya zege. Unamsikia anavyoongea kama mchizi mox hapa. Sauti inaunguruma kweli kweli hapa. Sawa, au sio? Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi, endelea kusalia hapa hapa, kuna mabaharia kibao wanakuja. So